Awali akizungumza wakati wa kukabidhi vyumba hivyo vya madarasa na ofisi, kamanda wa pori la akiba Moyowosi Daudi Mnyampwani amesema mamlaka hiyo imekuwa ikifadhili miradi mbalimbali ya maendeleo kuiwezesha jamii kuona umuhimu wa uhifadhi, akisema mradi huo wa vyumba vya madarasa umegharimu milioni 50.
Mfano mdogo kwenye wilaya tu hii ya Kaliua, mwaka jana tuliweza kufadhili milioni 2,800,000 kwenye ujenzi wa shule ya msingi Malanga. Kwa hiyo zote hizi ni jitihada za Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, ni kwa namna gani itawafikia wananchi ili waweze kuona faida ya maeneo yao ambayo yamehifadhiwa. Lakini hivyo pia ni katika tu jitihada zile zile za kuendelea kusapoti juhudi za serikali kuhakikisha watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Kama unavyoona madarasa ambayo yamejengwa ni ya kisasa kabisa, lakini tulisapoti kidogo fedha kidogo kwa ajili ya ujenzi wa dispensary ya Ugansa, kuona wananchi wetu wanapata matibabu, na mwisho wa siku wakishakuwa na afya njema, basi uzalishaji katika taifa pia utaendelea.
Katibu tawala wilaya ya Kaliua Michael Nyahinga amewataka wananchi wanaoishi jirani na misitu ya hifadhi kushirikiana na mamlaka kwa kuwafichua wavamizi.
Kwa mapenzi haya ambayo wameweza kuyatoa wenzetu wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, tunatakiwa tuwape ushirikiano. Bila uhifadhi maana yake tusingeweza kupata miradi. Tunafahamu kwamba wapo watu ambao hawana nia njema na maisha ya Watanzania wenzetu. Wanatoka wanaingia kwenye hifadhi, wanaenda kufanya uharibifu kwa kukata miti, lakini wapo watu ambao wanaenda kuua wanyama. Hawa wote kwetu sisi wanatakiwa tusiwape nafasi. Na mimi niwaelekeze TAWA moja kwa moja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wasizorote kwa namna yoyote ile, wasirudishwe nyuma na wasiumbishwe nyuma na mtu yoyote yule. Yeyote ambaye anaingia ndani ya hifadhi nje ya utaratibu anatakiwa achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Pengine katika bajeti zetu za halmashauri wametupunguzia mzigo mkubwa kwa maana ya kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa. Serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan iliamua kupandisha hadhi mapori haya, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba inaongeza vyanzo vya mapato ya serikali, na tunafurahi kwa sababu tunaanza kuona matokeo sasa ya faida ya uhifadhi. Tuwe kipaumbele kuhakikisha kwamba wale wote ambao tunaona ni vyanzo na vichochezi vya uvamizi wa misitu tuwatolee taarifa.
Kweli Chama cha Mapinduzi kinawaalika wadau wengine wote washirikiane na serikali kuja kusaidia mambo mbalimbali ya kimaendeleo ndani ya wilaya ya Kaliua. TAWA wameonyesha mfano kwa kujenga vyumba hivi vya madarasa pamoja na ofisi. Vyumba hivi maana yake wanafunzi watapungua, msongamano utapungua zaidi.